إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Mawduu khutbatina alyawm عنوانها يقول: كيف يندم الإنسان يوم الحساب. Maudhui ya khutba yetu ya leo, ndugu Waislamu, ijapokuwa katika ratiba zetu ilikuwa inaonyesha umuhimu wa ilmu katika Uislamu, lakini hii tumeisogeza, tutaizungumza katika Masjid Ibrahim insha Allahu taala. Lakini leo tutazungumzia namna ambavyo mwanadamu atajuta na kuleta majuto mazito ya hali ya juu siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu ametuelezea katika sura mbalimbali namna mwanadamu atakavyosaga meno yake, namna mwanadamu atakavyong'ata vidole vyake, namna mwanadamu atakavyojuta majuto ya hali ya juu kabisa, siku ambayo majuto hayatosaidia, siku ambayo hakuna atakayefanikiwa isipokuwa yule ambaye Allah amemsema katika suratu Shuara pale aliposema katika aya iliyokuwa maarufu kabisa, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Ndugu Waislam, katika suratu Al-Furqan Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea mwanadamu atakavyojuta pale aliposema katika aya iliyokuwa maarufu kabisa, wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani وكان الشيطان للإنسان خذولا. Allah anasema, kumbukeni siku ambayo mwanadamu atakavyong'ata mikono yake, hakusema atakavyong'ata vidole vyake. Nasi tumezoea mwanadamu atakaposikitika hapa duniani au akajutia jambo fulani hung'ata kidole kimoja tu, lakini Allah anasema wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, hakusema ya'addu adh-dhalimu ala asabi'i. Kumbukeni siku ambayo mwanadamu atakavyong'ata vidole vyake, hakusema vidole, kasema yadayhi, mikono yote miwili. Ina maana ni majuto ya hali ya juu. Atasema nini pale atakapojuta? Ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, laiti mimi duniani ningelifuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laiti ningefuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Duniani ni mpinzani mkubwa kabisa wa sunna za Mtume Muhammad. Duniani anawacheza shere wenye kuenzi na kutetea na kujipamba na sunna za Mtume Muhammad, lakini akhira atasema leo hii mimi nimefeli. Sababu ni nini? Ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, mimi nilipinga mwenendo wa Mtume Muhammad na nilikataa wazi kabisa kufuata sunna na njia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya wailata, anajuta tena na kujuta mwanadamu, atasema laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti fulani bin fulani. Kwa majina kabisa atawataja marafiki zake, atawataja mashosti zake, atawataja mabesti wake. Siku ya Kiyama atasema sababu ya leo mimi kuharibikiwa na kufufuliwa katika hali iliyo mbaya kabisa, sababu ni rafiki yangu fulani na rafiki yangu fulani. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalilan. Ataweka sababu zake, atasema laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani wa kana ash-shaytanu lilinsani khadhula. Fulani ndiyo sababu ya mimi kwenda kinyume na dini ya Allah. Fulani ndiyo sababu ya mimi kwenda kinyume na sharia za Allah. Fulani ndiyo sababu ya mimi kwenda kinyume na Qur'ani ya Allah. Amenipotosha fulani, badala kunipeleka katika viwanja vya kheri alikuwa akinipeleka disco usiku wa manane. Baada ya kunipeleka katika viwanja vya mihadhara alikuwa akinipeleka katika viwanja vya Christmas. Baada ya kunipeleka katika misikiti kusikiliza maneno ya Allah alikuwa akinipeleka katika sehemu kadha na kadha. Lakini wa Yemen wanasema kalimati ya ret matibni bait, ya ret haisaidii tena, atajuta vya kujuta. Na Waswahili wanasema majuto ni mjukuu. Ina maana atajuta vya kutosha, lakini majuto hayatomsaidia katika siku hiyo. Ndugu Waislam, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza tena ndani ya Qur'ani pale ambapo mwanadamu atakapokabidhiwa faili lake na kitabu chake, akasoma mahisabu yake, matokeo yake, utundu wake, ukorofi wake na maasi zake, atasema ya kusema. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Isra anasema wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nahshuruhu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Anasema Allah katika suratu Al-Anbiya au katika suratul Kahfi, wa wudi'a alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaqulun ya waylatana ma lihadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Siku ambayo kitabu itawekwa, mahisabu kamili ya mwanadamu mbele ya macho yake, akasoma yote aliyoyatenda, atasema yule muovu, mali hadha alkitab, kitabu hichi kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu hiki haikuacha dogo wala kubwa katika matendo yangu isipokuwa ikawa yenye kuandika, hata joksi zangu, hata matani yangu, hata shere zangu, hata upuuzi wangu. Nilidhani malaika hawajui upuuzi, lakini wameandika. Allah anasema wawajadu ma amilu hadira, watakuta yote walioyatenda yakiwa mbele ya macho yao. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na wala Mola wako hayuko tayari kumdhulumu yoyote katika waja wake. Ndugu Waislam, katika suratu Al-Haqa Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea namna ambavyo atakapokabidhiwa kitabu kwa mkono kushoto, akasema wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanat alqadiyah ma aghna anni maliyah Halaka anni sultaniya, atakapopewa kitabu kwa mkono wa kushoto, mwanadamu atasikitika, mwanadamu atasaga meno yake, mwanadamu atajuta, atasema ya laitani lam uta kitabia, laiti nisingepewa kitabu hichi, walam adri ma hisabia, laiti matokeo haya mabaya nisingepewa na nikayaona, laiti mahesabu haya nisingeonyeshwa. Ya laitaha kanat alqadiya, laiti nilipokufa ikawa tunaishi kaburini milele, tusingefufuliwa kwa ajili ya siku kubwa kama hii. Ma aghna anni maliya, duniani nilikuwa naitwa boss, duniani nilikuwa naitwa mzee wakati umri wangu miaka 30. Duniani nilikuwa naitwa majina mbalimbali. Leo mbona mimi sina thamani katika viwanja vya kiyama? Ma aghna anni maliya, mali yangu leo haina msaada na mimi. Halaka anni sultaniya, duniani nilikuwa nikiitwa mheshimiwa fulani, nilikuwa nikipewa vyeo mbalimbali, vyeo vyangu leo vimeangamia, haviko tayari tena kunisaidia. Halaka anni sultaniya. Allah subhanahu wa ta'ala atatoa tamko, atasema khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Kisha anaelezea makosa yake makuu, akasema innahu kana la yu'minu billahi alazim. Kosa lake la kwanza alikuwa hamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa hasali sala tano, alikuwa hatekelezi amri za Allah, alikuwa haachi makatazo ya Allah. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, na alikuwa hahimizi watu wajitokeze kuwasaidia Waislamu wenzao, mafukara na maskini na maaitam na wanaostahiki kusaidiwa. Ndugu Waislamu, Qur'ani tukufu inaendelea kutufahamisha mwanadamu atakapoona matokeo yake namna atakavyopagawa, namna atakavyochanganyikiwa. Yauma yanzuru almar'u ma qaddamat yadah wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Leo mwanadamu yeye anatembea juu ya ardhi, leo mwanadamu yeye anajiona ni mjanja, lakini kiyama atakapoona matokeo yake na yale aliyoyatanguliza kwa mikono yake, atasema na watasema makafiri, laiti tungelikuwa mchanga kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala, makafiri na kile aliyekataa kufuata sunna za Mtume Muhammad na njia ya Mtume Muhammad na akakataa kumtii Mtume Muhammad, ameeleza ndani ya Suratu Nisa pale aliposema yaumaidhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa bihim al-arda wala yaktumuna Allaha haditha. Siku hiyo watatamani wale waliokufuru ya kuwa na wale waliomuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam, wale wanaojihusisha katika mambo ambayo Mtume ameyakataza, wale ambao wanasherekea mpaka sherehe zilizothibiti katika Uislamu, wale wanaopinga hadithi za Mtume zinazosema khalifu lyahuda wan nasara, muwakhalif mayahudi na manasara, wale wanaopinga hadithi inayosema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote mwenye kujifananisha na kaumu fulani yuko pamoja nao. Wanaopinga tena hadithi inayosema almar'u ma'a man ahabba, kwamba kila mtu atafufuliwa siku hiyo na yule mtu ambaye amempenda na kumenzi na kujipendekeza kwake. Yaumaidhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasula, wale waliokufuru na wale waliomuasi Mtume watatamani wangesawazishwa na ardhi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yudhlamu wala yaktumuna Allaha haditha. Ndugu Waislam, Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha mwanadamu hapa duniani au siku ya Kiyama katika vitu ambavyo atatamani, kama ilivyokuja katika Suratul Muarij. Allah anasema yubassarunahum, Yawaddu almujrimu yawmaidhin an yaftadi yawmaidhin bi'adhabi rabbih, au kama jaa, au kama tunavyofahamu, yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi rabbih min adhabi yawmaidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjih. Kalla kalimatu zajrin innaha ladha. Atatamani siku ya Kiyama baada ya kuona matokeo, akaona kwa macho yake ya yaqini, lianna Allah ametuahidi mtaona kila kitu live, kama alivyosema katika suratu At-Takathur pale aliposema latarawunna aljahim thumma latarawunnaha ayna alyaqin thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Atatamani mwanadamu ajigomboe na adhabu ya Mola wake kwa kutoa fidia badala yake yeye, watoto wake aliyokuwa akiwapenda, watoto waliompotosha, watoto waliomuingiza kwenye majaribio na mitihani. Atatamani waunguzwe watoto wake na ndugu zake, mpaka mke wake, mpaka vilivyomo ndani ya ardhi na watu wote waadhibiwe, yeye atoke salama. Lakini kwa Allah hakuna kitu kama hicho. Ndugu Waislam, katika suratu Ali Imran Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wa ma amilat min su tawaddu law anna bainahu wa bainaha amadan ba'ida. Ni siku nzito kabisa, siku ambayo mwanadamu atashuhudia yale yote aliyoyatenda mbele ya macho yake. Mwanadamu ataona bora angewekwa mbali kabisa na matokeo yake mabaya kama haya. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea tena majuto ya mwanadamu katika suratul Fajri pale aliposema wajia yawmaidhin bijahannam yawmaidhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Siku ambayo jahannam itasogezwa ndio siku ambayo mwanadamu atakumbuka kimoja hadi kingine katika amali zake, lakini kukumbuka kwake hakutomsaidia. Yaqulu, atasema ya laitani qaddamtu lihayati, laiti ningetanguliza mema kwa ajili ya maisha yangu haya. Mwanadamu, laitani na laitani zitakithiri siku ya Kiyama. Na Allah anaahidi ndani ya Qur'ani kama ilivyokuja katika suratu Al-An'am pale aliposema walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Mwanadamu hata kama atarejeshwa tena duniani kwa ajili ya kutekeleza yale aliyoyaahidi, lakini watarudia tena katika maovu yao na ni waongo wakubwa kabisa. Ndugu Waislamu, katika suratu An-Nazi'at Allah subhanahu wa ta'ala anasema yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizatil jahimu liman yara fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ni siku ambayo mwanadamu atakumbuka, yatadhakkaru al-insan ma sa'a, yale yote aliyoyatenda. Allah anasema fa amma man tagha, ama yule ambaye atachupa mipaka, yule atakayozidi, yule atakayovuka mipaka ya Allah, wa athara alhayata ad-dunya, na akayafanya maisha ya dunia ndiyo bora zaidi, ndiyo yenye thamani kuliko maisha ya akhira. Fa inna aljahima hiya almawa, mafikio ni jahim, waliyadhu billah. Wangapi katika sisi tumeshughulishwa na dunia hii kiasi ambacho tunahisi dunia ina thamani kuliko akhira. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, bali nyinyi mnapenda kuipa kipaumbele maisha ya dunia ili hali ya akhira ndiyo bora na yenye kubaki.
Katika sura nyingine, katika suratu Duha, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal akhiratu khairun laka min al-ula, na maisha ya akhira ewe Muhammad ndio kuwa kwako bora kuliko hata maisha ya dunia. Ndugu Waislamu, kama ambavyo ametuambia mmoja katika wanawachuoni wa Kiislamu, inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watanan ja'aluha lujjatan wattakhadhu fiha salihal a'mali sufuna. Allah anawaja wenye akili sana. Kina nani hawa? Al-Imamu Shafi'i na wengine wametoa hizi ash'ar ambazo ni hikma tosha kabisa katika kusifu waja wa Allah wenye akili sana. Leo mwenye akili sana anaonekana yule mtundu wa kuchezea simu za mkononi. Leo mwenye akili sana anaonekana ni yule anayeweza kutumia laptop kinyume nyume. Lakini la, mwenye akili ni nani kwa mujibu wa ulamaul umma? Inna lillahi ibadan futana, hakika ya Allah ana waja wenye akili ya hali ya juu. Akina nani hao? Talaqu dunya wa khafu alfitana, hawa ndio walioipa dunia talaka tatu na wakaihofia na kuiogopa mitihani yake na misukosuko yake na fitna zake. Nadharu fiha, wameitazama dunia kwa jicho la ibra. Falamma alimu annaha laysat lihayyin watanan, pindi walipogundua kabisa dunia hii sio makazi ya kudumu kwa kila aliyekuwa hai, jaaluha lujjatan, wameifanya dunia sawa na mawimbi, alafu wakatengeneza jahazi iliyokuwa imara kabisa ili iweze kuwavusha katika mawimbi yenye misukosuko na mitihani na fitan ambayo ni dunia hii, nayo ni katika kutenda amali zilizo mbalimbali kabisa. Ndugu Waislam, thabata an nabiyikum sallallahu alayhi wasallam annahu qala li'Abdillah ibn Umar kun fi dunya ka'annaka gharibun au abiru sabil. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Abdullah ibn Umar, ishi katika dunia hii kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Na Abdullah ibn Umar katika makala yaliyo maarufu anasema, idha asbahta fala tantadhir almasa wa idha amsayta fala tantadhir alsabah. Ukipata bakhti ya kufika asubuhi, basi usitegemee kama utafika jioni, na kama utafika jioni usitegemee kama utafika asubuhi. Al-umru mahma tala fala budda min dukhuli al-qabri, umri hata kama utarefuka vipi, iko siku tutakwenda kaburini. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tujute duniani kabla ya akhira, kwani majuto duniani itasaidia, lakini akhira haiwezi kusaidia. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Dhanna anna ar-rizqa yati biquwwatin ma akala al-'asfuru shay'an ma'a an-nisri. Tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri idha janna 'alayka laylun hal ta'ishu ila al-fajri. Fakam min sahihin mata min ghayri 'illatin wa kam min saqimin 'asha hinan min ad-dahri wa kam min 'arusin yurtaja wa kam min 'arusin zayyanuha li sahibiha وقد قبضت أرواحهم ليلة القدر وكم من صغار يرتجى طول عمرهم وقد قبضت أجسادهم في ظلمة القبر وكم من فتى أمسى وأصبح ضاحكا وأكفانه في الغيب تنسج وهو لا يدري. فمن عاش ألفا أو ألفين فلا بد من يوم أن يسير إلى القبر. Ndugu Waislam, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislam, tujute kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislam, tulie hapa duniani, machozi yaweza kukufaa. Tusage meno hapa duniani yaweza kutufaa, ama akhira hakuna tena. Mwanadamu atajuta vya kujuta, lakini Allah mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, atakuwa na hasira siku hiyo, siku ambayo al-anbiya Adam na wengineo watashindwa kuthubutu kumkabili Allah, kumwomba chochote, na kila mtu atasema ya rabbi nafsi, ila Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio atakayeweza kusujudu katika arshi ya Allah na kumwomba Allah takhfifu kwa waja wake kutokana na ukali wa jua ya siku hiyo. Ndugu Waislam, wanadamu watajuta, awe muslim au awe kafir atajuta. Katika Suratul Hijri Allah anasema makafiri watajuta, watasema yaumaidhin yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, siku hiyo watatamani wale waliokufuru ya kwamba laiti duniani tungelikufa na imani ya Kiislamu. Watu watasema siku ya Kiyama, laiti ningejiunga na manhaji ya salafu salih, laiti ningefuata sunnatu Muhammad ibn Abdillah, laitani tamassaktu bikitabillah, laitani tamassaktu bisunnati rasulillah. Kama ambavyo Allah ametufahamisha katika Suratu Nisa, mwanadamu atasema ya laitani kuntu ma'ahum faafuza fawzan adhima, laiti ningekuwa na hawa duniani nami leo nikaweza kufaulu kuliko kuwa kukubwa kabisa. Ndugu Waislam, nahitimisha khutba yangu na aya inayopatikana katika Suratu Al-Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema yauma tuqallabu wujuhuhum fi nnar, kumbukeni wanadamu nyuso zao zitakapogeuzwa geuzwa ndani ya moto, watasema nini? Yaquluna ya laitana ata'na Allaha wa ata'na ar-rasula. Watasema haya yote kwa sababu sisi tulikuwa watu wa maasi, tulikuwa tunajirusha sisi, tulikuwa tunajitupa sisi, tumefanya mengi sana. Ya laitana ata'na Allaha wa ata'na ar-rasula, laiti tungemtii Allah na tukamtii mtume wake Muhammad. Ya laitana ata'na Allaha wa ata'na ar-rasula. Allah subhanahu wa ta'ala akaendeleza, watasema rabbana innana ata'na sadatana wa kubaraana faadalluna sabila rabbana atihim dhi'faini min al'adhab wal'anhum la'nan kabira. Naam, tutalaaniana siku ya Kiyama. Naam, tutachukiana siku ya Kiyama, kama Allah alivyotufahamisha tena katika Suratu Zukhruf pale aliposema al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin, tutakuwa maadui sisi kwa sisi. Tuwe makini ndugu Waislamu, tujiandae na siku hiyo ambayo ina majuto ya hali ya juu ndani yake. Na kuna watu hawatohisi majuto hata kidogo. Kuna watu hawatosimamishwa hata nusu saa katika ardhul mahshar na kupelekwa katika janna ya Allah bighairi hisab. Nasalu Allah al-aliy al-azim an yaj'alana minhum. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da'a ad-din wansur juyush al-muslimin fi mashariq al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Allahumma arhamna fa anta bina rahim ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم واهد شبابنا، واهد أولادنا، واهد بناتنا، واهد نساءنا، واهد آباءنا، واهد أمهاتنا، واهدنا جميعا إلى سبل السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، والحمد لله رب العالمين.
Kishki TV, nuru ya dini yako.